Nilienda kuimba mkoa fulani, sitautaja, alafu nikapata ushuhuda kutoka kwa mchungaji aliyekuwa anafundisha semina ya msharika wake, mama mtu mzima ambaye alikuwa na watoto wa kiume saba, watano wanaishi mjini, wawili wako kijijini, na wakati wa sikukuu za Christmas wale watano wakarudi kijijini, na zilikuwa siku chache kabla ya Christmas, wakawa wanatoka kwenda Gulioni na walikaa siti ya nyuma kwenye kosta. Ilipopata ajali, iligongwa nyuma, wakagundua ajali nzima imeua watu saba, na walipokagua maiti wakagundua ni watoto saba wa familia moja. Na kipindi hicho nilikuwa nimetoka kuimba wimbo wa Majaribu ni Mtaji ambao tutaimba pia kadri mkutano unavyoenda. Kwa hiyo huyu mama kafarijiwa na huu wimbo baada ya kuambiwa Mungu atakuinua kwa sababu majaribu ni mtaji. Na nilitamani ule ushuhuda usipite hivi hivi. Nikamwomba yule baba ikiwezekana nikamuone huyu mama, na nilichokikuta nimekiweka kwenye wimbo. Lakini naomba niseme jambo moja. Kuna watu ambao wanamwamini Mungu, lakini kuna watu ambao Mungu pia anaamini wanaweza wakasimama kwa ajili ya utukufu wake kama alivyosimama Ayubu. Na watu hao yawezekana hata hapa wapo, si ndio? Haleluya! Hebu tujaribu kama tuko pamoja. Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto saba. Iachie sasa hapo tuimbe wote. Mimi naimba, wewe unacheza. Umekumbuka hiyo kanuni eh? Haya, haya, haya. Haya, namna hiyo. Piga kigelegele kwa Yesu. Naweza ukainua mkono wako hewani pia. Ninamkumbuka
Mama mmoja aliyekuwa na watoto saba, alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikaamua niende nimtembelee. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Akanitazama akaniambia, ajali imeua watoto wangu. Tazama kaburi kama matuta, Mungu hakunisazia kitu. Akanikumbusha, unajua mwanangu, wewe bado ni kijana mdogo, usijefikiri kumwacha Mungu hata kama amekuumiza. Akapiga magoti akitetemeka, akamuomba.
Haya, inua mkono wako mmoja hewani namna hii. Wote twende.
Kwa nini uliamua kuchukua wangu tu? Ewe Bwana mzima, ona wengine. Bwana, kwa nini ajali moja iliua wangu tu? Kwa nini Bwana, nini siku moja walizikwa wangu tu? Bwana, kwa nini hapa mtaani nauliza kwako, kila nyumba angekufa mmoja mmoja. Bwana, hata nijiulize maswali mengi,
Bado wewe Bwana,
bado nitabaki wewe ni Mungu tu. Najua uliniamini hili naliweza,
uliniamini
Basi nasema jina lako libarikiwe, amen.
Wanaombariki Bwana wapunge mikono yao hewani. Piga kigelegele kwa Yesu.
Kama kawaida wanadamu wakanyanyua vinywa wakasema, kila mmoja aliongea lake, ili mradi wamvunje moyo.
Kumbuka mtetezi wake kwamba Mungu wake yuko hai, alishampitisha kwenye tanuru.